Na mchezo umemalizika hapa KMC Complex Mwenge, nipo na Mzaramo wa Simba. Ni kama furaha imezidi hivi Mzaramo.
Imezidi. Unajua furaha inazidi kutokana na unakwenda kuangalia burudani, we mwenyewe una enjoy. Unapoona kwamba wachezaji mmoja mmoja kila mtu kaweka mali mguuni, lakini anaachia anavyotoka, lakini anapokonywa mpira wanaenda kukaba, wanavokaba wanapiga paa, lazima ufurahi. Muda wote unatakiwa timu ikicheza, muda wote mnakanga chips. Ndio ilivyokuwa leo. Unawakata wapinzani, unakuwa unawaelemea kwao nusu uwanja, basi mnapiga boli.
Tuambie, mmeshinda magoli 2-0. Ni taswira gani umeiona leo kwenye kikosi chako?
Kikosi changu toka tumecheza mechi ya ugenini nilikuwa naona sasa timu yangu inakuja kuwa nzuri. Mabadiliko yaliyofanyika msimu huu basi naona kwamba ile taswira ya kwenda kufanya vizuri kwenye ligi unakuja. Kwenye kule michuano ya klabu bingwa kule hatuna chetu. Lakini sasa tunarudi kwenye ligi kuja kufanya mambo makubwa.
Sawa, tuambie wachezaji wako performance, individual performance, ni kama viwango vinaongezeka hivyo wachezaji?
Sio kuongezeka. Unajua unapopata mtu mmoja senior alafu ukapata mwingine senior. Leo Simba hii imekuwa Elia Mpanzu hata asipoanza unafurahi. Umeona, aingie bado dakika 6 unafurahi. Lakini mwanzo ukiona Elia Mpanzu hajacheza, kwa nini Mpanzu hajacheza? Kwa hiyo Simba imejaa matechnician watupu sasa hivi. Ukikaa Eneseura unamuona kule anavyofanya mambo, lakini Libasse Gueye anafanya shughuli, Clatous Chota Chama usiseme, yani huyo Ino Lwemba tena watu walikuwa wanafikiria ataingia saa ngapi? Kwa sababu kule wameona sasa huko ataingia saa ngapi? Kaingia, unaona ule mpira kama anaushika mkononi na anaurusha, kumbe anauweka mguuni. Anaachia hapa, anapiga kwenye mashimo, timu inavyokuja wameziba, tunarudi nyuma. Yani namba 8 kama ile tulikuwa tunaihitaji, lakini ipo. Lakini unaangalia kiukweli kabisa, niseme yake Kagoma, Yusuf Kagoma anaitaka ile namba, kashaiona hii namba itaponyoka miguuni mwake.
Katika
Kwa hiyo ile namba anaitaka vipi? Unamuona anajituma kweli kweli. Unamuona anafanya marking nzuri, lakini anaomba mipira, tukipokonywa anakwenda anapokonya anakuja. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji wa Simba sasa hivi anapata. Unajua tuna namba 4 na namba 5, yule nani ni mpya. Umeona? Kwa hiyo ina maana wanapokuja wakija na Lushaini wakikaa sawa, balaa litakuwa zito. Lakini Nabi Kamara umeona kaenda kuchukua fullback ya kushoto, unaona kabisa hakuna. Lakini Kibabage umeona kumbe sio yule bwana, kule walikuwa anazeeka kweli. Yule huwezi kumfananisha na Mo Hussein aliyotoka pale. Sasa kaja huyu, ile kuingia ndani kapiga chenga watu watatu, anaingia ndani, anaweza yule?
Lakini Mzaramo anasema ni kama mmepiga bomu monchwari hivi.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Mmecheza na kibonde.
Sasa huyu kibonde ndo anakuaga mgumu. Kama unaangalia ligi za nje, unaweza kuona kwamba nani labda Malaga au Levante unamuona yuko chini kabisa, alafu anakuja kucheza na Barcelona. Barcelona jasho linamtoka, unashangaa kapigwa kimoja. Yaani huyu wa chini kukorofuka ndo anakorofuka hivi mapema. Kwa hiyo huyu ni mgumu kuliko yule aliyokuwa juu. Yaani huyu wa chini ni mgumu. Kwa hiyo ina maana anayosema tumepiga bomu Monchwari, huyo hajui mpira. Tunaona ligi za nje, tunaona za hapa. Ukienda ndo maana wengine wapo ambayo wanaona hii timu inaenda kushuka daraja. Wale wanaopenda kucheza kamari, anaenda kumpa yule yule, anabahatisha na miponti mingi, unashangaa kala. Ndo ile kama zari wamepata. Kwa hiyo ina maana timu ambayo inakwenda kushuka, yani unaiona kabisa iko kaburini, inaenda kwenye mwanandani, hii timu uigope. Anakufa na mtu huyo. Kwa hiyo anakuja lazima akapambane, kwa sababu na saizi ni mapema. Umeona? Kwa hiyo anapambana ili mradi kuhakikisha kwamba aambulie pointi 1 au pointi 3 ili yeye tena asiwe kibonde. Kwa hiyo hatujapiga bomu Monchwari.
Ni kama mnautaka sasa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Mapema tunautaka, tukufanya mambo mazuri mapema. Kwa hiyo ina maana tuna misimu hiyo iliyopita mingi hatujachukua, lakini kwa usajili huu naona sasa taswira ya kwenda inakuja. Lakini hapo mwanzo ukihesabu mechi 3 za ligi nyuma tulikuwa tunaona na msimu huu hatupati, lakini na hii tunaona mpinzani wetu hatujakutana naye, lakini mpinzani anayeongoza hajakutana na mwingine. Kwa hiyo unaona kwamba tunapokwenda sasa kupambana. Kwa hiyo tuna timu nzuri sana, kwa hiyo tutafurahi. Ina maana kinachotakiwa kuwa na Simba tushikamane, tuwe letu kimoja, na tuwasapoti wawekezaji wetu ili mradi tufanye haya. Unajua kuna maneno mengi yapo. Kuna picha ile ina trendi, baadhi ya watu wengi walikuwa kwa Jayrutty.
Unaona ile? Sasa ile wanachanganya na vitu walioenda kufanya watu wengine vya ovyo. Wanachanganya na ile picha. Labda niwaambie tu pale tu watu tuliokwenda na mimi nilikuwepo, tumekwenda kwa sasa wanajiuliza, pale wamemuona mzee wa Saruti, wamemuona pasi milioni, mbona kwenye ile presi si hatukuwepo? Kwa hiyo labda niwaambie tu wana Simba, maana kuna wengine wameanza Jayrutty sijui nini, wanamkosea. Sie pale tulienda na mambo tofauti kabisa. Tofauti, na tumekwenda sisi ni kwa ajili ya taasisi yetu kwenda kuomba sapoti kwa ajili ya safari ya Mwanza. Unajua tuna taasisi yetu eh? Ina maana hatukwenda tu na watu wa upande wa pili, kwa sababu ye mwenyewe tulivyoona tukutane naye akasema mnakuja hivi na hivi, tunakuja na watu hawa. Akasema sasa ofisini kwangu mimi mwana Simba nikutane naye. Kwa hiyo unaweza ukamkashifu mtu aliyofanya mambo makubwa kwenye Simba, ameipa thamani kubwa Simba. Umeona? Alafu ukaja kumtia hatiani kwa kitu ambacho yeye hahusiki na wala hakukifanya. Kwa sababu kama Jayrutty angehusika mimi ungeniona, mzee wa Saruti ungemuona. Kwa hiyo wale wote tuliokuwepo pale tungeongea lugha moja. Sisi tulikwenda kwa mambo mengine kabisa. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwanza waepushe dhana ya kumuingiza Jayrutty na ile picha waliokwenda sijui, hapana. Sie wengine tuko tofauti. Waliofanya yale labda wametumwa na mtu mwingine, lakini Messi amini kama Jayrutty. Umeona? Kwa hiyo ina maana waache dhana ya kumzania Jayrutty kafanya jambo baya. Jayrutty hahusiki. Sisi tulikwenda kwa kitu kingine kabisa. Kile kitu kimefanyika kama leo, ila wale kesho. Kwa hiyo watu wamechukua matukio ya haya wakaja na ya kesho, wakaunganisha zile doti wakapata Jayrutty anaharibu. Niwaambie wana Simba wanaofanya hivyo ni wanakosea, kwa sababu kama angekuwa anahusika na mimi ungeniona niwepo pale.
MZARAMO, kwa hiki ambacho tumekiona leo na kwenye mechi mbili za mwisho za Simba, mnaitaka dabi kweli? Kwa maana tarehe 1 sio mbali.
Dabi sasa hivi siije muda wote. Dabi sasa hivi wallahi wa billahi uje. Unajua Simba tulivyokuwa tunacheza pale mbele, zile koroshi koroshi karanga, maziwa tende. Zilikuwa hakuna. Sasa hivi si unaona muda wote tuko kimiani kwenye 18, unaona kuna wachezaji zaidi ya wanne wanaweza kuwa nje ya 18 alafu wanaitafuta 18, ambayo ile design ile alikuwa nayo Emmanuel Okwi, lakini alikuwa nayo Elia Mpanzu wakati kabla. Sasa hivi hajarudi nyuma, kwa sababu sasa hivi Elia Mpanzu amekuwa anawakwaza wana Simba. Alivyokuwa anacheza mwanzo sasa hivi sio, lakini wamekuja watu ambayo unaona kabisa huyu akitani tu kushoto Libasse Gueye, akitani tu kushoto unaiangalia kwenye kwapa, lakini unamwangalia Enes Ura unamuona akiwa nje ya 18, kumchukua mtu kuingia naye kwenye 18 ni kitu kawaida. Morris Abraham nayo ni kilaka. Leo umeona kocha kamchezesha namba 8, lakini pale kuna kawaida mkongwe. Unajua tulikuwa tunajua kachoka sana Clatous Chota Chama, kazaliwa upya, anakuja kama kawaida.
Kwa dabi leo kesho mnaitaka.
Hatuna wasiwasi naye. Playmaker Chama yupo, Libasse Gueye yupo, Enes Ura yupo, lakini ukikaa unamuona Ino Luemba anavyocheza, naamini na nyinyi waandishi mnatamani kumuona kama hii mechi irudiwe tena na yule aanze.
Yanga hana pa kupenya hapo MZARAMO.
Atapenya wapi wakati tunataka ubingwa? Sasa tunataka ubingwa, akipenya tena si ndio basi ubingwa hakuna. Inatakiwa asivuke na pale ndo tukamsimamishe asirudi tena. Wewe si umeona sasa hivi?
Amna amna nakufa ngapi? Amna amna.
Mpira huwezi kusema ngapi. Mimi sio shehe haya, marehemu shehe haya, lakini atakapokuja.